Tayari mambo yote yako vizuri na kwenye kempi ya timu ya taifa hapa Movenpick katika mji wa Sousse nchini Tunisia, hali ni shwari. Wachezaji hivi sasa wanajiandaa kwenda kupata lunch na baadaye kwenda kwenye mapumziko kabla ya jioni saa 12 kuondoka kuelekea kwenye mechi. Ni mbali kidogo kutoka kwenye mji wa Sousse mpaka tunapoenda kucheza mechi, ni mwendo wa kawaida wa gari kama dakika 30 hivi mpaka 40. Kwa hiyo tutaondoka hapa jioni kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Tunaloomba Watanzania waendeleze dua na sala. Wachezaji wako vizuri kiakili, kimwili na wako tayari kwa ajili ya bato ya usiku wa leo. Libya nimwangalia mechi yao dhidi ya Tunisia waliocheza hapa nchini Tunisia. Wanacheza vizuri, wanaweza sana kufanya counter attack na wamefungwa mchezo wa kwanza, naamini watakuja kama mbogo. Lakini kadri ninavyojua kocha wetu atakuja na mfumo wenye tahadhari kubwa, kwa maana ya kucheza katika mekanizmu ya kujilinda zaidi na kufanya mchezo wa counter attack. I think atafanya hivyo, ndio makocha wote wanavyofanya wanapokwenda away. Kwa kuwa wao wamepoteza, basi leo hawatataka kupoteza, ukizingatia leo ndio mchezo wao wa kwanza, wako nyumbani kiuhalisia, kwa maana Libya wanatumia nchi ya Tunisia kama nchi ambayo wao ndio wanakuwa wenyeji kwa sababu ya hali ya machafuko yanayoendelea nchini kwao. Mimi naiangalia mechi ya leo kama mechi nzuri kwetu kwa sababu Libya tofauti na Tunisia. Libya wazuri lakini hawana ubora kama wa Tunisia. Kwa hiyo tunaweza tukapata matokeo hata kama tusiposhinda, sare kwetu itatusaidia sana kama nchi kuweza kujiweka katika mazingira mazuri ya kufuzu AFCON. Kingine ningeomba washabiki waliopo Dar es Salaam na vitongoji vyake wasogee pale katika viwanja vya Karume ambapo mechi leo inatarajia kuonyeshwa katika big screen ili Watanzania na watu wengi waangalie mchezo muhimu kabisa wa leo. Nimalizie kwa kuwaomba tena na tena tuendeleze dua na sala kwenye mchezo wa leo. Tufanye kila jitihada kuhakikisha kwamba tunashinda, lakini lazima dua na sala zikokote ushindi wetu wa leo au matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Kwa hiyo naomba sana waendelee kutuombea na vile vile tuweze kurejea salama salmini na afya tele Dar es Salaam kesho alfajiri ya siku ya Jumatano, sorry, alfajiri ya siku ya Alhamis tutakuwa jijini Dar es Salaam kwenye saa 9 hivi usiku.